Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha maombi na maombezi ambacho tunakiita kanuni za uponyaji, na ninaamini kabisa kwamba ukifuatana pamoja na sisi, hakika Mungu atakwenda kukutendea muujiza na uponyaji mkubwa katika maisha yako. Na ukifuatilia kipindi kilichopita tulikuwa tunaongea kwa habari ya nguvu ya wazo, na nilikuonyesha namna ambavyo wazo au mawazo yanavyoweza kufanya kazi. Kama hujafuatilia hiyo, basi unaweza ukaifuatilia alafu usikilize hii. Itakusaidia sana kutambua kitu cha maana sana katika maisha yako. Nilikwambia mwanadamu ana kitu cha muhimu sana ndani yake kinachoitwa wazo, na hilo wazo likikomaa linakuwa neno au maneno, lakini neno likikomaa linabadilika na kuwa tendo, na lile tendo linaenda linakuwa tabia, na nikakwambia tabia sasa inakuwa maisha. Kwa hiyo nikakwambia kwamba katika mawazo, unapoyapata mawazo yanaenda mpaka kuwa tabia, na tabia inaamua maisha ambayo utaweza kuyaishi. Kwa unaweza ukaona tabia inakuamulia sasa namna gani uishi. So kama utaanza kutendea wazo kazi mapema, unaweza ukakuta unachukua wazo lisilokuwa na tija na linakujengea tabia, na hiyo tabia inageuka kuwa maisha yako. Ndio maana sasa hivi kuna watu ambao wana maisha yasiyofaa, maisha mabaya, maisha ya ulevi, maisha ya zinaa, maisha ya uasherati, maisha ya kutumia madawa ya kulevya. Haya yote haya ni kwa sababu hawakutumia mawazo yao ya mwanzo vizuri. Lakini nikakwambia kwamba ni muhimu sana ujitahidi kuyachambua mawazo yako. Mwanadamu kwa siku anapokea mawazo karibu 6,000, na si lazima kila wazo linaloingia ndani yako ulitendee kazi, ila unaweza kuchambua mawazo yako na kuamua kwamba nitafanyia kazi mawazo fulani. Pale kwenye uchaguzi ndipo unapohitaji hekima sana, na Mungu akusaidie. Nikakwambia ni jambo la kuombea kwamba Mungu akupe hekima ya kuweza kuchambua ni wazo gani uende nalo na ulifanyia kazi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Usipoweza kuwa na maamuzi sahihi, utajikuta unafanyia mawazo kazi yasiyokuwa na tija. Na leo ninataka niseme vyanzo vya kupata mawazo yenye tija. Mawazo yenye tija. Na nikisema hivyo maana yake kuna mawazo yasiyokuwa na tija. Kuna mawazo yasiyofaa, lakini kuna mawazo yanayofaa katika maisha yetu. Kwa hiyo tutaviangalia vyanzo vitano vya kupata mawazo katika sehemu hii ya pili. Tutapata ni namna gani tuweze kuvipokea vyanzo vyenye mawazo yenye tija.
Kujua chanzo cha wazo kutakusaidia kuweka umuhimu katika chanzo husika ili uwe na mawazo yenye matokeo. Kwa sababu kesho na kesho kutwa tunatamani kuwa na mawazo yenye matokeo na watu wayaone matokeo, wamtukuze Mungu muumbaji. Sasa niseme chanzo mojawapo ni wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Chanzo ni wewe mwenyewe. Unaweza ukahusika kama chombo cha kukusanya mawazo. Kuna mawazo yanazaliwa kila siku juu yako, na kati ya hayo mawazo kuna mawazo ambayo Mungu anataka kuyafanyia kazi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ile, kitabu cha Yeremia sura ile ya 29, Yeremia 29, tafadhali tunaweza tukaona pale Yeremia sura ya 29, Yeremia 29 na mstari ule wa 11. Yeremia 29 na mstari ule wa 11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Utaona namna ambavyo Mungu mwenyewe anayo mawazo juu yetu. Kuna mawazo ambayo Mungu anatuwazia kila siku. Kwa hiyo utaona namna ambavyo tunapaswa kuyatumia hayo mawazo. Mungu akituwazia mawazo mema, anayaweka ndani yetu, anayaleta kwetu, alafu na sisi tunapaswa kuyachagua. Kwa hiyo sisi ni namba moja kupokea mawazo ama kuzalisha yale mawazo ambayo Mungu anayaweka ndani yetu na tuweze kuyafanyia kazi. Na mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Mungu akumaliza kuumba. Na unajua dunia imekuwepo na vitu vyote vilivyomo kwa sababu ya wazo la Mungu. Na sisi wenyewe tumekuwepo kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yaani sisi kuumbwa kwetu kulitokana na mawazo ambayo Mungu aliyawaza. Mungu aliwaza wazo fulani, alafu ili lifanikiwe lile wazo akatuweka na sisi ili tuweze kutimiza lile wazo la Mungu. Kwa hiyo wewe umekuwepo kwa sababu ya wazo lililokuwemo ndani ya Mungu. Lakini utaona Mungu ametuweka sasa na sisi kuwaza kwa ajili ya mambo fulani ambayo mtu mmoja alisema ni kama hayajaisha. Mungu alipoumba kumaliza, kuna vitu ambavyo hakuvifanya, lakini akatuweka sisi, alafu sisi tuweze kuvimaliza hivyo vitu, tuweze kumalizia, tuweze kuongeza vile ambavyo havikuwepo. Na Mungu ndiyo maana alituumba kwa mfano wake, ile mfano wa Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo asema mwanadamu aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Ule mfano wa Mungu ni uumbaji ndani yake, ile spirit kutoka kwa Mungu imeingia ndani yetu ili tuweze kuumba pia. Kwa hiyo utaona alimpa mwanadamu fursa ya kusaidia kuumba kupitia mawazo yake. Mungu angeweza kufanya kila kitu ambacho tunakiona leo, lakini alikiacha kwa mwanadamu ili mwanadamu aendelee kuumba Aendelee kutamka visivyokuwepo ili viendelee kuwepo. Kwa ni vizuri kutumia ubongo wako vizuri kuanza sasa uumbaji wa Mungu. Anategemea sana wazo lako. Una fursa ya kuumba jambo jipya ulimwenguni. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Lakini chanzo kingine cha muhimu cha wazo kuja kwako ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Licha ya kuwa yeye alituumba na kutupa zawadi ya ubongo, hayo hayamzuii yeye kuendelea kuachilia mawazo kwetu kwa ajili ya utukufu wake. Mungu bado anaendelea kuleta mawazo ndani yetu, na sisi anatutegemea tuendelee kuyaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaleta mawazo kwetu kwa njia mbalimbali. Anaweza kuleta maono, anaweza kuleta ndoto, anaweza akaleta mashauri, anaweza akaleta wazo kupitia neno lake. Neno lake. Unapokuwa unalisoma neno la Mungu, kuna mawazo huwa yanakuja. Unashangaa, wakati mwingine huwa nashangaa sana lile neno ambalo nilikwisha kulisoma, lakini kuna wakati mwingine ukilisoma unaliona kama jipya, unaona linaendelea kujieneza na unaona kama lile neno kuna kitu kinafanyika kupitia neno la Mungu. Kwa linaweza kuja wazo kupitia neno la Mungu, na ndio maana tunasema kwamba ni muhimu sana watu wasome maneno ya Mungu kabisa. Lakini mawazo yanaweza kuja kwetu kwa njia ya mafundisho. Kama hivi ninavyoendelea kufundisha, unaweza ukaendelea kupata wazo kupitia mafundisho ambayo tunayafundisha, na hilo wazo likapata tija. Unaposikiliza, mawazo utakayoyapata kupitia neno la Mungu yanakuwa ni mawazo yenye tija. Utakayoyapata kupitia neno la Mungu yanakuwa ni mawazo yenye tija kupitia mafundisho. Ndio maana ni muhimu sana kujifunza. Unajua, sikiza nikwambie, hauwezi ukamjua Mungu kiasi kikubwa zaidi ya vile ambavyo unajifunza kupitia neno la Mungu, kupitia Mungu. Huwezi kupokea kiwango kikubwa cha kumjua Mungu kama wewe haujifunzi maneno ya Mungu, kama wewe utafuti uso wa Mungu. Ni ngumu sana kumfahamu Mungu kama alivyo. Lakini pia tunaweza kupokea wazo tunapokuwa tunamuomba Mungu. Unapokuwa unaomba, watu hizi njia wazijui, lakini ukipata nafasi, na wengi sana sasa tumekuwa, sidhani kama Mungu anataka hivyo, lakini tunapopata shida ndipo tunapokimbilia kwenda kumuomba Mungu, lakini tukiwa sisi wenyewe na utulivu wetu, hatuna muda wa kwenda kusema na Mungu. Katika kusema na Mungu, katika kumtafuta Mungu, katika kumwomba Mungu, mawazo huwa yanakuja, na yakija yakazaliwa kwa njia ya maombi, yanakuwa na tija kubwa sana katika maisha yetu. Lakini chanzo cha tatu ni uhitaji au tatizo. Uhitaji au tatizo vinaweza kuzaa wazo lenye tija. Na ndiyo maana nisikize nikwambie, kama unapitia changamoto kubwa, unapitia changamoto kubwa katika maisha yako, hebu kaa vizuri kumsikiliza Mungu kupitia changamoto unayoipitia. Kupitia changamoto ulionayo, Mungu anaweza akasema na maisha yako, anaweza akazungumza na wewe kupitia maumivu unayoyapitia.
Ukitulia na kumsikiliza Mungu, Mungu anaweza akaongea, anaweza kuzungumza, anaweza kutokea kupitia changamoto ulio nayo. Kwa hiyo ukikaa ukatafakari, ukaanza kuwaza, unaweza ukapata suluhisho. Mara zote nyuma ya tatizo lolote lipo wazo ambalo ukiligundua na kulifanyia kazi, tatizo hilo linaweza kutatuliwa kupitia wazo. Ukianza kulichakata vizuri, unaweza ukashangaa linapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama unajua, sijui kama unafahamu, mtu aliyegundua hospitali ni kwa sababu kulikuwepo na tatizo na changamoto ya wagonjwa, na kupitia hapo wazo likatokea la kuanzisha hospitali. Lakini sijui kama unajua, benki ambazo tunaweka fedha zimekuwepo kwa sababu ya tatizo ya uzalishwaji wa fedha na namna ya kuitunza fedha, mtu akapata wazo la kuanzisha benki. Kwa changamoto inapokuwepo, unaweza ukakuta Mungu ameisha kujibu kupitia changamoto ulionayo. Ukikaa na kutafakari na ukatumia mawazo yako vizuri, Mungu anaweza akawa amekuletea jawabu kubwa sana katika maisha yako. Aliyegundua usafiri wa ndege aligundua kwa sababu ya changamoto ya watu kusafiri muda mrefu. Kwa hiyo vitu utaona vinatokea baada ya tatizo kutokea. Nipo hapa kukuambia katika jina la Yesu ya kwamba changamoto unayoipitia, Mungu anaweza akavumbua jawabu kubwa ikiwa utakaa na kutulia na kumwomba Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Mungu anaweza akajitukuza kupitia changamoto ulionayo. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Wana wa Israeli wasingepitia changamoto, wasingemjua Mungu, kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kukausha bahari ya Shamu mbele ya maadui zao. Lakini baada ya changamoto, baada ya tatizo, Mungu alitokea katikati ya tatizo. Niko mahali hapa kukuambia kwamba katikati ya tatizo, katikati ya changamoto ulionayo, Mungu anaweza kutokea na anaweza akakupa jawabu la maisha yako. Sijui ni changamoto gani ambayo umekuwa nayo muda mrefu, na ndiyo maana Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kuwa yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa utaona matokeo ya mawazo yaliyotokana na tatizo la mzunguko wa changamoto mbalimbali ni matokeo mengi sana ambayo yalitokea baada ya watu kupitia changamoto walizonazo. Leo tunafurahia, lakini kumbe yalizaliwa baada ya watu kupitia changamoto kubwa. Bwana atusaidie sana. Kwa utaona tatizo ni fursa ya kuruhusu ubongo wako kuzalisha mawazo yenye tija. Tatizo ni fursa. Changamoto ni fursa. Unasema, mchungaji, unaongea nini? Changamoto nilizozipitia, mateso ninayoyapitia, maumivu ninayoyapitia. Lakini sikiza nikwambie, changamoto yaweza kutoa fursa kubwa sana Ikiwa utaachilia moyo wako mbele ya Mungu muumbaji, unaweza ukashangaa unapata fursa kubwa katika maisha yako. Inawezekana kabisa huko kwenye mateso, najua hivyo. Huko kwenye kuchanganyikiwa, najua hivyo. Huko kwenye changamoto kubwa, lakini niko mahali hapa kukwambia Mungu wetu asiyeshindwa, ikiwa utamruhusu, unaweza ukapata wazo linaloweza kuleta matokeo makubwa katika maisha yako. Watu wengi ambao wametokea kuwa wamefanikiwa katika maisha yao ni wale watu ambao walipitia matatizo kwa muda mrefu sana. Unapokuwa unapitia tatizo, ndipo ubongo wako unatafuta nifanye nini. Unapokuwa unasema mimi siwezi, unapokuwa unasema ninamtaka Mungu aweze kuamua jambo hili, Mungu anaingilia kati na anakupa njia isiyojulikana. Wanadamu wanaweza wakawa wamekosa njia, lakini kwa Mungu njia bado inatokea katika jina la Yesu, na inawezekana. Kwa utaona dunia nzima imejaa matatizo katika kila kona, yanayohitaji mawazo yatakayokuwa sababu ya kuondoka kwa matatizo hayo. Hata hapo ulipo umezungukwa na matatizo, na nikwambie changamoto hazitakaziishe, ila ninachokijua changamoto utatuliwa. Hata kama umemaliza hii, kesho itakuja nyingine. Na Mungu hutoa msaada kupitia mawazo namna ya kutatua. Katika jina la Yesu, Mungu anisaidie namna ya kuwaza. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kufikiri namna ya kutatua changamoto au tatizo hilo, na hakika utapata wazo. Baada ya kulipata, litendee kazi. Kumbuka, ulimwengu unawatafuta watatua tatizo au matatizo, na upo tayari kuwalipa kwa jitihada zao za kuyatatua matatizo yao. Ulimwengu mpaka leo unatafuta watu watatua matatizo ama changamoto, na kwa kweli watu wapo wanasema, ikiwa jambo hili litatatuliwa, niko tayari kulipa fedha zangu. Na ikiwa wewe mwenyewe utaanza kuwaza kwa kina, unaweza kuvumbua jambo kubwa sana. Unaweza kuvumbua suluhisho la kuondoa changamoto za watu. Na nikwambie, watu wako tayari kutoa fedha zao kwa ajili yako. Nilikuwa nasema kanisani sio muda mrefu, nikagundua nikasema, ni kama tulikamatwa fahamu zetu, hatukujua. Watu wengi wana mawazo makubwa kuliko fedha walizonazo, wana mawazo makubwa kuliko nyumba walizozijenga, wana mawazo makubwa kuliko biashara wanazozifanya, na hawako tayari kufanyia mawazo yao kazi. Lakini sikiza nikwambie, ikiwa utafanyia wazo lako kazi, ni kama unapofanyia changamoto yako kazi, wazo unapolifanyia kazi, unakuwa ni mtu ambaye una kila kitu, una fedha. Kwa utabadilishana na watu, utawapa mawazo yako ya kutatua changamoto zao, na wao watabadilishana na wewe kutoa fedha kwa ajili ya kukulipa wewe. Na ikiwa utakuwa na mawazo yenye tija, maana yake wewe una fedha, wewe una hela, nasema wewe una nyumba, wewe una kila kitu. Ikiwa utatambua alichokiweka ndani yetu Mungu ni kitu kikubwa sana, ukatatua changamoto za watu, na wewe Mungu anaweza akakutumia kwa kutatuliwa changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Usiogope mahali unapopapitia. Kaa tafakari na utamuona Mungu akifanya mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Inawezekana ukatengeneza mlango mkubwa. Kuna kitu Mungu alikiweka ndani yako kinahitajika kitatuliwe. Unahitaji ukivumbue namna gani ya kuondoa hicho kitu, na watu watakutafuta, watatafuta huo uwezo. Uwezo wako uko ndani ya akili yako, uko ndani ya wazo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Uwezo wako uko ndani ya wazo lako. Nguvu yako iko ndani ya wazo lako. Majibu unayoyatafuta yako ndani ya wazo. Usifanye haraka kukimbia, usifanye haraka kujiua, usifanye haraka kutoroka, usifanye haraka kukimbia. Ebu tulia mahali ulipo, alafu anza kusikiliza namna ambavyo Mungu anaongea na wewe kupitia mawazo, kupitia mfumo wa mawazo yako. Tulia, sikilize Mungu. Ninasema katika jina la Yesu, wewe hukuumbwa kwa bahati mbaya. Wewe Mungu alikuumba kwa makusudi. Nisikilize nikwambie, wewe ni kitendea kazi cha Mungu na Mungu alikuthamini. Wanasayansi wanasema kati ya mbegu ambazo zinatumika mtoto kuumbwa au kutungwa mimba yule mtoto, zinakuwa ni mbegu nyingi sana, maelfu. Lakini katika mbegu zote hizo Mungu anachagua kambegu kamoja ambako Mungu aliona kabisa kwamba wewe unafaa, na ndiyo maana akakuweka. Mungu aliona unafaa, ndiyo maana akakuumba, ndiyo maana akakuweka, ndiyo maana hujafa hata mpaka leo, ndiyo maana mimba yako haikuharibika, ndiyo maana haukufa hata kama ulipitia changamoto mbalimbali, ndiyo maana upo mpaka sasa. Mungu ana makusudi na wewe. Upaswi kuogopa, upaswi kukata tamaa. Unapaswa kumsikiliza Mungu aliyekuumba, aliyekutunza, aliyekufikisha leo. Ana makusudi na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Tangu nimegundua jambo hilo, siogopi chochote. Hata sasa najua Bwana yuko upande wangu, na neno la Bwana linasema akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Unapoona umechoka, umekata tamaa, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Na kuombea katika jina la Yesu, ukutane na Mungu akupe wazo jipya leo kwa jina la Yesu. Lakini utaona eneo lingine linaloleta wazo lenye tija ni kujifunza. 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 Ili uweze kupata mawazo yenye manufaa, ni vizuri kujifunza. Kujifunza kumpi mtu mawazo, na Mungu atahusika pamoja na wewe. Jifunze maneno ya Mungu. Jifunze kupitia watumishi wa Mungu. Jifunze kupitia changamoto mbalimbali. Kaa utulie, kaa darasani. Mtu yeyote anayekaa darasani aweza akatoka hivi hivi, lazima atakuwa na kitu ambacho amejifunza kupitia shule anayoipitia. Mawazo yako tayari kujifunua kwa wote walio tayari kujifunza. Ili Uyapate mawazo yenye tija, lazima utulie mahali ujifunze. Na unaweza ukajifunza kupitia mambo mbalimbali. Unaweza ukajifunza kupitia shule yoyote. Wakati mwingine shule ya changamoto. Ukaenda mahali ukakutana na changamoto kubwa sana. Inawezekana ni kazini kwako, inawezekana ni mahali fulani, inawezekana wazazi wako hawapo, unalelewa na ndugu jamaa na marafiki, unalelewa na mama wa kambo au baba wa kambo, na unapitia changamoto. Nataka nikwambie usiogope. Mungu ana makusudi na wewe. Hautaendelea kuwa hivyo mpaka kufa. Mungu anakupitisha kwenye hiyo shule ili ujifunze na utokee kuwa chombo cha kuwasaidia wengine katika jina la Yesu. Baada ya kusema haya, nataka nikuombee. Neema ya Kristo iweze kukaa pamoja na wewe. Bwana haikusaidie katika kuwaza. Mungu akusaidie uende na mawazo yenye tija, mawazo yanayoweza kukupeleka na kukufikisha mahali ambapo Mungu anapataka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninakutumainia wewe, ninakutegemea Mungu mkuu kwa habari ya watu wako waliosikia maneno haya, na kuanzia sasa ninaamini utakwenda kutenda mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mahali ulipo, ikiwa kwa namna moja ama nyingine ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa unalaumu, ulikuwa umechoka, ulikuwa uone njia, ulikuwa unatazama uone msaada, ulikuwa unatafuta nitafanyaje, una mawazo ndani yako, lakini sasa umesikia maneno haya, unasema niombee, niko tayari kukuombea. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako leo, naomba unisamee, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimetambua ya kwamba Mungu unayo makusudi ya kunifikisha mahali ambapo umepakusudia. Unayo makusudi ya kunisaidia niweze kujua kile ambacho umekusudia. Jina lako libarikiwe, lipewe sifa na utukufu na heshima na adhama na shukrani. Pokea sifa Yesu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako, asante kwa matendo yako makuu. Na waombea watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nakemea hofu, nakemea mashaka, nakemea wasiwasi, nakemea nguvu za giza, nakemea kila aina ambayo inaogopesha watu, ambayo inavuruga akili zao, ambayo inawanyima utulivu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza uzima na uponyaji juu ya maisha ya watu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, katende na kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yaponye mawazo yetu katika jina la Yesu. Hata mimi ninayehubiri, ninayefundisha, nisaidie Bwana, nipe mawazo, nipe wazo namna ya kutatua changamoto za watu kwa jina la Yesu Kristo. Umeniweka niwe majibu ya watu, umetuweka tuwe majibu juu ya watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Umetuweka kuwa majibu juu ya jamii iliyotuzunguka. Tupe wazo e Bwana, tupe wazo e Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Bwana, ibua mawazo yetu yenye tija kwa jina la Yesu Kristo, yatakayofanikisha kanisa lako, yatakayofanikisha ndugu zetu, yatakayofanikisha kanisa, yatakayofanikisha majirani zetu, yatakayofanikisha watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa kubaki bila tija, kubeba mawazo yasiyokuwa na tija kuanzia leo. Bwana tusaidie tunapoyachambua yale ya kwenda nayo katika jina la Yesu, tusiwe na hasara kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema yako, uweza wako, nguvu zako, matendo yako makuu yakaonekane. Umeniweka kwa ajili ya watu, umeniweka kwa ajili ya mtu huyu anayenisikiliza katika jina la Yesu. Kuwepo kwangu hapa ni kwa ajili ya wazo lililokuja ndani yangu kwa jina la Yesu, ili watu wapone, ili watu wafunguliwe, ili watu wawe huru, ili watu wafunguliwe katika Bwana maisha yao, katika Bwana afya zao, wafunguliwe, watolewe kwenye vifungo, kwenye magereza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila anayesikia akafunguliwe, akawe huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakika Bwana, wazo hili la kutufanya kuwepo hapa isiwe bure. Uponye ulimwengu, na yeyote mwenye haja ya kuponywa akaponywe kwa jina la Yesu, akaponywe kwa jina la Yesu. Hata hivyo Bwana, tumekuwepo mahali hapa kwa ajili ya watu wengi wanaoteseka. Tumekuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye changamoto. Tunawaombea, tunawafungua katika vifungo vyao kwa jina la Yesu. Vifungo vya dhambi, vifungo vya mateso, vifungo vya uasherati, vifungo vya zinaa, vifungo kwenye ndoa katika jina la Yesu, vurugu kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Niko hapa majira kama haya kutangaza uweza wako, nguvu zako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na ng'oa kila mawazo yasiyofaa, yakawepo mawazo yenye tija kwenye ndoa, kwa vijana, kwa wanaume, kwa Bwana Mfalme, kwa wafanyabiashara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, neema yako ikahusike na ukatende sawasawa na mapenzi yako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, mawazo yote ya mauti yaondoke ndani yako, mawazo ya kufa yaondoke, mawazo ya kushindwa yaondoke. Uone kushinda katika jina la Yesu, uone kuendelea mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo yasiyokuwa ya natija yaondoke kwako na upokee neema ya Kristo kwa jina la Yesu. Natangaza, nakemea mawazo ya kufeli, natangaza kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu, maana uko hapa na watu wako wanafunguliwa kupitia jina la Yesu. Ninaomba haya yote na kuamini, amen. Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe, na kuanzia leo Mungu akupe neema ya kushinda na zaidi ya kushinda, akupe mawazo yenye tija, akuondolee mawazo yenye hasara. Kuanzia leo uishi kama mwana wa Mungu, uishi kama mtu ambaye Mungu amemkusudia mema, kama anavyosema kwenye kile kitabu cha Yeremia. Bwana akutendee, Bwana akupe mema kwa jina la Yesu. Na yajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu kama anavyokuwazia mema, upaswi kujiwazia mawazo yasiyofaa katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Pastor Erasto Vedasto, namtumikia Mungu na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Ninapatikana Arusha, Tanzania. Mungu akubariki sana na uendelee kutufuatilia kwenye vipindi vyetu kwenye channel yetu ya Uponyaji TV. Na ikiwa unapenda kutoa sadaka yako, utatoa sadaka yako kwenye namba unayoiona hapo, namba ya benki pamoja na M-Pesa, na ninaamini Mungu ataendelea kukubariki sana. Asante sana, karibu sana, na Mungu akuinue. Amen.